Sana. Kila tumecheza na Namungo tunajua kama haikuwagi mechi nyepesi. Ni timu yenye tunajua physicality ya kwao. Ni kweli kwenye masiku za nyuma hawajapata matokeo mazuri, lakini wana wachezaji wenyewe wana experience na ligi. Benchi la ufundi wanazoea ligi. Sasa tunasubiri kesho mchezo wenye itakuwa mgumu. Mchezo wenyewe utakuwa tight wenyewe tunaamini kama sio mchezo wenye utafunguka sana wala kupatikana kwenye nafasi mingi sana za kufunga, lakini tunapaswa kutumia hizo nafasi chache zenye zitapatikana na kubaki tuko concentrated katika mchezo katika dakika 90 zote. Asante.
Kocha, unakwenda kukutana na timu ambayo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 9, huku wakiwa wameshinda michezo mitano, wametoa sare michezo mitatu na wamepoteza michezo 6, wana alama 18. Na nyie tukiona katika msimamo wa ligi kuu mko nafasi ya kwanza. Mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huu kuhakikisha kwamba mbio zenu za ubingwa basi mnazifikia, lakini pia hata kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC?
Naamini kama fasi penye timu ya Namungo iko hai reflect quality yenye wanayo. Sasa tunaamini kama ni timu nzuri na inatoa ushindani mkubwa. Ndio maana kesho tutaingia kwa tahadhari yote yenye tunayo, concentration kubwa, commitment kubwa, juu tunajua kama uwiano wenye uko katika msimamo wa ligi, naamini kama kesho hautaonekana sana. Sasa kwa hiyo tunajiandaa kucheza na timu nzuri bora, lakini sisi na sisi tuko Young Africans, tunahitaji hizo alama tatu, lakini pia tunapaswa kwanza kuwa na performance nzuri defensively, offensively, kwa kusema kesho tutafute hizo alama tatu za kesho.
Tutarajie kuona kikosi cha namna gani, kwa sababu mchezo uliopita kuna baadhi ya wachezaji ambao wamezoeleka huwa wanacheza sana hawajaonekana, akiwemo Fiston Kalala Mayele ambao tumeambiwa 50 kwa 50 kwenye kucheza.
Ni kweli mchezo na Isha tulikuwa tunakosa wachezaji kadhaa, Mayele, Moloko, Dickson Job na wengine, lakini katika mechi ya kesho Dickson Job amesharudi mazoezini. Kesho tunaamini kama anaweza kasaidia. Moloko pia amesharudia mazoezini. Mayele tunasubiri mazoezi ya leo tuangalie kama anaweza katumika kesho juu jana amefanya mazoezi mepesi. Leo tutaangalia kama atafanya mazoezi na wenzake na tutest pia kama anaweza katumika kesho. Morrison na yeye iko narudi polepole. Mechi inaisha amecheza dakika 15. Tunaamini kama kesho anaweza muda wake wa kucheza ukakuwa mkubwa zaidi, lakini tunaenda kwa tahadhari juu injury yenye amepata isirudi kwa kumforce sana, lakini tuna imani kama kesho tumepata kidogo machaguo mengi kuliko mechi inaisha, kwa kusema tutafute alama tatu kesho.
Hakuna mchezaji yoyote ama kiongozi ambaye ameathirika na hali ya hewa ya Ruangwa?
Wachezaji wako vizuri, tuache wenye wamebaki Dar es Salaam. Farid Mussa ameumia kwenye mechi imemalizika. Sure Boy alikuwa anaumwa na yeye hatujasafiri naye. Na wengine wenyewe wako kwenye injury za muda mrefu, Makambo na Yakuba, Yusuf Atman, Crispin Ngushi. Lakini wenyewe tumekuja nao wako vizuri na tunaamini kama katika mazoezi ya leo tutakuwa na picha sahihi ya mtu gani kesho ataweza kutusaidia kwenye uwanja.
Sawa mwalimu, swali la mwisho, umepata nafasi ya kuangalia pitch kwa Angalia namna gani ambavyo mchezo wa kesho utakavyokuwa, kama haitoweza kuwasumbua.
Nikizani sio mara mingi tunachezea kwenye nyasi bandia, lakini tumeona kama ni quality nzuri, pia ni quality yenye uwanja juu sio haujatumika sana. Ni kusema nyasi bandia zingariki vizuri. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kuna namna ya kukuwa na mchezo mzuri na kucheza pia gisi tunachezaga kawaida.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga.
Kesho ni mechi ya kufunga raundi ya kwanza ya ligi na ni mechi tunajua umuhimu wayo kwa kusema tumalizie hiyo raundi ya kwanza. Kitu kikubwa ni waje kwa wingi, wasapoti timu, wasapoti vijana wao na tumejiandaa kabisa kwa kusema na sisi tufanye nguvu yoyote inawezekana kwa kusema tuwapatie furaha kesho. Asante sana.
Kwanza asante.
Zawadi, samahani, sauti. Naongea sauti ndogo sana.
Asante sana. Kikubwa ambacho tunacho katika tahadhari za mechi zote si Namungo peke yake, lakini katika timu zote za NBC Premier League. Ukubwa wa Young Africans ni mkubwa sana, kwa hiyo hakuna timu ambayo inaweza ikapambana na timu kama Young Africa ikaja kwa namna ya underdog kihivyo sana, lakini sisi kama wachezaji pia na benchi la ufundi tunalitambua hilo na naamini tutalikabili hilo kwa mchezo wa kesho.
Ninyi kama wachezaji mnahamasishana nini kuelekea mchezo kama huu, hususan michezo ambayo mnakwenda kukutana na timu ambazo ukikutana na Yanga tunaona mchezo unakuwa ni mgumu na Namungo?
Kikubwa ni namna ya kuweza kukabiliana na mchezo wenyewe. Hakuna mchezo kama nilivyosema mwanzo, hakuna mchezo ambao unakuwa ni rahisi au mdogo katika ligi ya msimu huu. Lakini kikubwa ni sisi wachezaji namna ya kuweza kujiandaa kisaikolojia. Naamini kazi ya benchi la ufundi wamefanya kazi yao kwa asilimia kubwa, na sisi kama wachezaji naamini waga tuna namna yetu ya namna ya kujadili kabla ya mchezo na pia baada ya mchezo waga tunajaribu kuangalia yale ambayo yametokea ili kwa kipindi kinachokuja tukabiliane nayo kwa ufasaha zaidi.
Mchezo wenu wa mwisho wa mkoani mlipoteza dhidi ya Ihefu na kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Namungo Football Club. Nini ambacho mnakifanya kama wachezaji kuhakikisha katika mchezo wa kesho basi mnapata matokeo mazuri?
Naamini tumecheza michezo mingi tu away na tumepata matokeo. Kupoteza sometimes ni sehemu ya matokeo, lakini naamini benchi la ufundi liangalia namna ambavyo mchezo umetokea hadi tukafungwa. Naamini wamefanya preparation nzuri, naamini wao wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuliataki hilo jambo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia tuna tahadhari kubwa sana kwa sababu hatutaki kupoteza. Tumalize msimu tumalize raundi ya kwanza kwa kishindo ili tuendelee kukaa katika nafasi nzuri pale juu.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Kama alivyosema mwalimu, tunamaliza raundi ya kwanza kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia tunawaalika kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuja kutusupport. Naamini wao wamebeba nafasi kubwa sana kwetu sisi namna ya kuweza kupata matokeo.
Zawadi, tunapoteza mchezo wa kiporo, naweza kusema kwamba kuna timu nyingine zinatangulia kucheza mchezo mwingine kabla ya kwetu. Unapoenda kucheza mchezo, kuna nguvu yoyote unafikiri inaongezeka ili kuhakikisha kwamba hata kama ni kiporo basi kinalika vizuri?
Mchezo ni mchezo. Sisi kwetu tunauchukulia mchezo wa ligi katika nafasi kubwa. Hatuangalii kwamba ulikuwa umebaki au umekuwaje, lakini sisi katika mchezo wetu wa NBC Premier League tunauchukulia kwa nafasi kubwa sana. Kikubwa tumuombe Mungu tuamke salama na kesho tuweze kupambana, tuweze kupata matokeo.
Asante.
Asante sana.
Timu karibuni.
Wananchi,